Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Shekhe wa mkoa wa Mwanza. Ninayo furaha kubwa kukutana nanyi mchana huu wa leo tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2025, ikiwa imewafiki mwezi 20 Shaabani 1446. Ukweli ni kwamba tunawashukuruni sana nyinyi waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza. Mmekuwa mnafanya kazi yenu kwa uweledi kwa sababu mnafuatilia habari kwenye vyanzo sahihi, na kwa kuwa mnafahamu kwamba mwezi wa Ramadhani waja, kwa hakika wanaopaswa kuelezea mwezi wa Ramadhani ni viongozi wa dini. Lakini dini gani? Dini ya Kiislamu. Lakini sio kila shekhe tu anaweza kueleza. Kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, shekhe wa mkoa ndiyo msemaji wa mkoa kwa Waislamu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutimiza takwa la kikatiba kusema yafuatayo kutokana na ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Katika mkoa wa Mwanza, ujio wa mwezi wa Ramadhani unapokelewa kwa heshima kubwa sana. Na mwezi wa Ramadhani kama ujuavyo ni nguzo ya nne ya Uislamu. Katika Uislamu kuna nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, yani kumkiri Mungu na mtume wake. Nguzo ya pili ni kudumisha swala tano, na nguzo ya tatu ni kutoa zaka, hiyo ya mali, ya biashara, ya wanyama, ya mifugo na kadhalika. Lakini nguzo ya nne ni swaumu, funga inayoitwa Ramadhani, na nguzo ya tano ni kwenda kuhiji Maka. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mwanza unapokuja mwezi wa Ramadhani, tumekuwa na tamaduni iliyodumu kwa zaidi ya miaka leo 18 mpaka 20. Hapa Mwanza, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limekaa kwenye nafasi yake ipi ya ulezi. Kwa hiyo tunazo taasisi za Kiislamu kadhaa ambazo zina mambo mazuri na makubwa zinayafanya ndani ya mkoa wetu, na baraza linaziunga mkono zile taasisi. Mfano, katika ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunayo taasisi yetu hapa mkoani Mwanza inaitwa JUQUSUTA, yani Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania. Ninayeongea hapa mbele yenu ni mlezi wa taasisi hiyo. Kwa nafasi hiyo ya ulezi na kwa nafasi yangu nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, basi niseme mbele yenu kwamba taasisi hii imeendelea kuwa na jambo la kudumu la muda mrefu. Wameliasisi muda mrefu. Kila unapokuja mwezi wa Ramadhani huandaa shughuli kubwa kabisa za kuukaribisha ule mwezi wa Ramadhani kwa ule utukufu wake na uzito wake, na huwa wanaandaa darasa mbalimbali za kuwafundisha watu matukufu ya Ramadhani, mabora ya Ramadhani, mema yanayopatikana ndani ya Ramadhani, lakini ile saumu yenyewe ya Ramadhani ili uifunge na uipate, ili uifunge na upate thawabu zake, ili uifunge na itimie, ni yepi unaotakiwa kuyafanya. Kwa hiyo taasisi hii ya JUQUSUTA tarehe 21 itakuwa na shughuli maalum hapa mkoani Mwanza, na itakuwa ni siku ya Ijumaa. Tarehe 21 itakuwa siku ya Ijumaa mwezi huu wa pili mwaka 2025 saa 2 asubuhi. Taasisi hii ya JUQUSUTA imeandaa ziaratul qubur, kwenda kuwazuru waliotangulia mbele ya haki, wakiwemo mashehe zetu, wazazi wetu na ndugu zetu. Watatembelea makaburi ya hapa Mlango Mmoja, watatembelea makaburi ya Mkuyuni na maeneo mengine, na humo wamezikwa waasisi wa taasisi hiyo, kina Sheikh Feruz Karume, kina Mzee Muhammad Abdallah Ngonyoke, kina Bi Salma binti Saidi, kina Bi Shekha binti Rashid na wengine. Watatembelewa, watazuriwa, watakwenda kuombewa dua. Hiyo itakuwa tarehe 21 asubuhi saa 2 mpaka saa 4. Tarehe 21 hiyo mwezi huu wa pili, maandalizi katika kuupokea mwezi wa Ramadhani, imepangwa dua kubwa itakayofanyika katika msikiti wa Raudha pale Lumumba, katikati ya mji wa Mwanza. Patafanywa dua ya kuwaombea Mungu mashehe waliofanya kazi, maustadhi waliofanya kazi kuitumikia dini hii ya Kiislamu wa Mwanza na mikoa yote ya kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla na Afrika na dunia. Almuhimu, patafanywa khitma, patafanywa tausia, pataombwa Mungu, kuombewa Mungu hao marehemu waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo siku hiyo pia wataombewa dua watu waliotoa wakfu, ima nyumba zao au mali zao kwa ajili ya kuendesha Uislamu.
Mtaona kuna majumba, kuna nyumba unaambiwa hii nyumba ya taasisi fulani, lakini ile nyumba kuna mtu aliyoitoa akakubali familia yake isirithi, kwamba anaitoa kwa ajili ya Mungu itumikie Uislamu. Wale watu waliotoa wakfu mali zao, tutakuwa na kipengele maalum cha kuwaombea Mungu siku ile, kwa maana ya kutambua thamani ya kile walichokifanya. Lakini sanjari na hilo, nchi yetu inakwenda kwenye uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Iko haja ya kujikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ijumaa tarehe 21 pale Lumumba BAKWATA, pale Lumumba Raudha, tutakuwa na dua maalum ya kuiombea nchi yetu idumu katika amani, idumu katika utulivu. Na tutaiombea nchi, Mwenyezi Mungu aibarikie, ivuke salama katika kipindi hichi cha uchaguzi na mwaka huu wa uchaguzi, kwamba na kumekuwa na kauli mbiu ya JUKUSUTA mwaka huu wenyewe wanasema uchaguzi huu 2025, uchaguzi mkuu, kauli mbiu yao inaashiria kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tutakuwa na dua hiyo, na katika dua hiyo tutamuombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mungu amhifadhi yeye, familia yake tutaiombea, lakini tutamuombea wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu. Tutaliombea bunge na tutaiombea mahakama, lakini tutaombea viongozi wetu wa mkoa wa serikali, lakini pia tutamuombea mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Kwa katika dua hiyo wanaalikwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ukiangalia hiyo dua, yako mambo yanayohusu Uislamu, lakini yako mambo yanayohusu jamii kwa ujumla wake. Tunaposema tunaiombea Mungu dua nchi yetu idumu kwenye amani, hili linahusu taifa lote. Tunaiombea Mungu nchi ipite salama kwenye uchaguzi, hili linahusu watu wote. Tunaiombea Mungu, tunamwombea rais, rais anawahusu watu wote. Almuhimu, haya ni mambo yanayowafanya Watanzania wote tuwe pamoja. Kwa mwaliko huu, nikiwa mlezi wa JUKUSUTA lakini shekhe wa mkoa wa Mwanza, na utoa kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu siku ya Ijumaa tarehe 21 jioni saa 10 tutakuwa pale Lumumba kwa ajili ya dua hiyo. Na Mwenyezi Mungu ametujalia, katokea mtu mkarimu, mtu mwema, Mungu amlipe kheri, ametupa ngamia, kwamba ngamia huyo atumike katika dua hiyo kama kafara na kumwomba Mwenyezi Mungu atubarikie na aulinde mji wetu wa Mwanza, mkoa wetu wa Mwanza na nchi yetu ya Tanzania. Kwa watakaohudhuria katika dua hiyo watakuwa wameshiriki dua ambayo kafara yake ni ngamia. Kwa hiyo niwaalike Waislamu na wasiokuwa Waislamu tuhudhurie pale Lumumba saa 10 tarehe 21 siku ya Ijumaa. Lakini sasa kilele cha shughuli hii itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 22. Tarehe 22 tutakuwa na tukio kubwa. Asubuhi kutakuwa na kongamano ambalo litawaleta mashehe mbalimbali, na tumewaalika kada zote, kwa maana tunaalika vijana, tunaalika wazee, tunaalika wanaume, wanawake kwa ujumla wao. Na mada zilizoandaliwa pale siku ya Jumamosi tarehe 22 tutakuwa na mada tatu ndio zitakazorindima kwenye ule mkutano, huku kauli mbiu yetu ikitubeba kwamba uchaguzi wa 2025 kuna maisha baada ya uchaguzi. Sasa kinachozungumzwa pale, kwanza itazungumzwa maamuzi sahihi katika maisha. Kutakuwa na mada maamuzi sahihi katika maisha. Yaani watakaokusanyika pale watakuja kujifunza ni nini, ni mtu wa aina gani, ni maamuzi yepi sahihi katika maisha. Lakini mada ya pili itakuwa ni ubaya wa muhemko wakati wa uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi, lazima tuwaandae watu wetu, tuwaandae waumini wetu, tuwaandae Watanzania wetu. Tutaeleza ubaya wa mihemko wakati wa uchaguzi. Nyote mnafahamu nchi nyingi zimeingia kwenye migogoro, kwenye matatizo vipindi vya chaguzi. Kwa hiyo sisi tunatamani kwamba kuiona Tanzania inaendelea kuwa hivi ilivyo na zaidi ya hivi ilivyo, kwa uzuri wake, kwa amani yake, kwa utulivu wake, kwa umoja na mshikamano wa Tanzania kuliko wakati wote. Tunahitaji uchaguzi huu utuache tukiwa salama, na tutaeleza, tutakuwa na shekhe atakayeelezea ubaya wa mihemko kwa mujibu wa Uislamu, kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Sunna. Lakini tatu, tutakuwa na kipengele, nyote mnajua tuna kitu kinaitwa sasa hivi mmomonyoko wa maadili. Tunapokwenda kwenye mambo kama haya lazima tujikite kwenye eneo hilo. Kwa tutakuwa tuna mada inayosema maisha ya familia salama. Wito wangu kwa wafanyabiashara, nitumie nafasi hii kuwaomba wafanyabiashara katika mkoa wa Mwanza, chonde chonde, kwa hisani yenu, msitumie funga za watu kuwanyanyasa. Labda tukaona tena sukari imepanda, Ngano imepanda, mafuta yamepanda, lakini hata wanaouza maharage, mchele, ulezi, mahindi, mihogo, viazi, tunaomba waweke bei rafiki, wawahurumie ndugu zao Waislamu ambao wanakwenda kufunga. Mimi nakumbuka wako ndugu zetu wa Kristo, sio Waislamu, lakini kwa heshima ya mwezi wa Ramadhani wakati mwingine wao husema wanafunga. Lakini utaona hizi funga zetu kwenye dini zetu zote mbili hizi, Wakristo na Waislamu, huko tunakokwenda naambiwa pia kuna kitu kinachoitwa Kwaresma na wenzetu wataingia kwenye funga. Sisi tumebakiza siku chache, nitumie nafasi hii kuwaomba wafanyabiashara wasipandishe bei za bidhaa kwa sababu tutakuwa tunaingia kwenye funga. Na tunapoingia kwenye funga tunajikurubisha kwa Mungu zaidi. Jambo la pili ni kuwaomba wamiliki na wasimamizi na wakuu wa vyombo, ima serikalini, ima mashirika, ima taasisi, kuwapunguzia kazi wafanyakazi wao. Ndani ya mwezi wa Ramadhani mtu anakuwa amefunga, na wakati mwingine njaa, mnajua namna ilivyo, imeitwa tufunga lakini njaa. Sasa mtu anapokuwa na njaa, mpe nafasi, mtoe mapema kazini, mpe ruhusa, kama kuna kitu cha kumsaidia msaidie. Lakini jambo la tatu muhimu ambalo nataka niliseme leo, maandalizi katika Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna watu huwa wanapenda kusaidia watu. Sisi hapa BAKWATA tuna maombi mengi sana kutoka vioni, kutoka magereza na maeneo mengine wakihitajia iftari. Ni waombe wale wote ambao wana nia ya kuwasaidia watu, tukutane hapa BAKWATA, tuwasiliane kwa mawasiliano yetu ambayo yanafahamika. Mfano namba yangu mimi ya simu ni 0766 63 63 15. Tuwasiliane, mimi na ngano, mimi nina sukari, mimi nina mafuta, mimi nina viazi, tukusanye, na tumeunda kamati maalumu inafanya kazi hiyo ya ukusanyi. Lakini nina wito kwa watu wanaoandaa iftari zile za kualika watu. Wakati mwingine tunapata lawama, shekhe wa mkoa umealikwa hukuonekana, shekhe hukuja. Hapana, watu wengi kwenye iftari zile za kualikana wanasubiri 10 la mwisho la Ramadhani. Wito wangu, ikiwa una nia ya kufuturisha, jipange mapema, njoo hapa BAKWATA, tueleze taarifa yako ya kufuturisha, tupange kwenye tarehe za mwanzo mwanzo, kwa sababu kila siku iftari ni moja. Sasa ikiwa watu watatu wanne wote mmeandaa iftari siku moja, shekhe wa mkoa hawezi kwenda iftari zote. Tumbo lake ni moja, mdomo wake ni mmoja, mkono ni huo huo. Almuhimu tutoe taarifa mapema. Lakini pia hata nyie mnaoandaa iftari za kufuturisha watu ima kwenye mahoteli na kila kitu, ni vizuri mkaja BAKWATA mkoa kuja kupewa utaratibu. Wakati mwingine unaweza ukaandaa kitu ikawa kero kwa watu, watu wasifurahi. Muhimu njooni, yako mabenki huandaa, yako watu wa vituo vya mafuta huandaa, ziko kampuni za simu huandaa. Natoa wito kwa wote wanaoandaa. Lakini pia wale tunaoandaa iftari tufikirie pia kuna watu wako kwenye vituo, watoto yatima, tuna watu wako kwenye vituo mashuleni, kuna watu wako magerezani, hao tuwasaidie. Sasa haya na mengine mengi, kwa sababu tutaendelea kwa tukikutana na tukiambizana. Jambo la muhimu kwenye kipindi ambacho tunakwenda kuupokea mwezi wa Ramadhani ni kipindi cha kuzidisha ibada zetu, kipindi cha kumkurubia zaidi Mungu wetu, kipindi ambacho cha kuchunga ndimi zetu. Ni aibu kijana wa Kiislamu ukaonekana tena mtaani unafanya vitu vya ajabu. Kwenye mwezi wa Ramadhani hata wasiokuwa Waislamu huheshimu mwezi huu wa Ramadhani. Wito wangu kwa nyote ambao mnaonisikiliza kupitia vyombo hivi vya habari ambavyo nimekutana navyo leo, mwezi wa Ramadhani unakuja, ni mwezi wa kukithirisha ibada. Lakini la mwisho, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutubia. Tunaenda kutubu kwa Mungu wetu. Kwa hiyo ni mwezi ambao dua zinakubaliwa sana. Natoa wito, kwanza nianze kwenye misikiti yote inayosimamiwa na BAKWATA. Kila siku ya Mungu, kila siku iendayo kwa Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuhakikishe tumeiombea nchi yetu amani.
Najua unahitaji muonekano mzuri hasa wa ngozi yako ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.